Ni mtoto gani mwenye adabu ambaye umewahi kumuona anamchungulia babake chooni?
Sasa mama bwana, sasa mimi huyu baba yangu si baba yangu kufikia huyu.
Nilishakwambia kwamba sitaki kauli zako hizo za kipumbavu, unanisikia? Hata kama ni babako wa kambo, lakini kumbuka kwamba kakulea. Wewe sikakulea hapa ukiwa na miaka 5 afu unakuja kumchungulia chooni. Ni babako bado.
Ina maana nilivyokuwa chooni huyu mpuzi alikuwa ananichungulia?
Nilikuwa nakuangalia kidogo. Samahani lakini.
Mbwa huna adabu, mimi ni baba yako unanichungulia chooni?
Ah bwana, iko choo cha baba jitoe bwana wewe, baba yangu akufikia, baba yangu nini?
Kwa ukawa unanichungulia kabisa baba yako, umeniona?
Ndio nilikuwa kwenye harakati za kukuona lakini sikukuona vizuri, samahani lakini.
Kwa sasa ni yako ilikuwa ni nini sasa wewe?
Ah, nikuone, nikuangalie, nione upoje kiumbe wewe mwenzangu, umejaliwa au kawaida tu.
Kwa ni yako nione.
Eh.
Na mimi baba yako nione.
Ah, wewe sio baba yangu bwana, wewe baba yangu wa kambo. Yaani wewe ni kama mshikaji tu. Sema ndio hivyo tu umemuamaza.
Okay, sawa. Kwa hiyo unataka kuniona mshikaji wako nipoje, si ndio?
Eh.
Twende ukanione kuchooni.
Poa baridi.
Hii. Hena hata aliogopi.
Sasa niogope nini?
Ai, toto ni la hovyo. Yaani tunaweza tukaingia huko chooni likanifanyia kweli vitu vya ajabu.
Mimi nimekwambia bi mkubwa hivi, nipeleke kwa baba yangu.
Na mimi nimesema hivi, huyu mtoto ni kweli mpeleke kwa baba yake. Simtaki mimi. Anaweza hata usiku nimejilaza, siku umesafiri akanifanyia vitu vya hovyo. Mpeleke kwa baba yake. Na mimi ndo maana nilikuwa sema sioi mwanamke mwenye mtoto.
Usiseme hivyo mume wangu, bado ni mtoto yule, atabadilika.
Abadiliki yule mpuuzi yule. Hana adabu kabisa. Mama watoto.
Niambie mume wangu.
Sasa ndo muda wangu wa kwenda kazini. Umeshafika. Kwa na ile hela nilokupa sina kutosha kabisa.
Inatosha kabisa mume wangu. Kikubwa tu huko kazini uwe makini.
Eh.
Tekenya katekenyeka. Ah, dadi yake huyo.
Hivi kwa nini humheshimu babako?
Ah, sasa mimi baba yangu huyu. Sasa baba kufikia mimi baba yangu. Mimi nataka baba yangu, nataka niende nikamwone baba yangu, niende nikamjue baba yangu. Miaka yote mimi simjui baba yangu na kakaa tuna ili baba la kufikia hili. So baba yangu kwanza huyu atafute na watoto zake akawaita wanaye. Siwezi kuita baba mimi. Baba gani?
Sasa Ines, unipe hilo jina na wewe mbona kuna mambo mengi kama ungangano?
Mambo mengi gani shoga yangu? Tatizo kwamba sio kwamba sitaki kukupa jini hilo jina ndugu yangu. Hujui kulipa. Leo wiki ngapi ulipi hata hela mchezo?
Sawa basi niipe ili mradi hayo mengine yanayokuja ninaendelezea. Hujui kama mimi na shida au?
Ah ah, lete kwanza hela lipa hapo niandike sehemu ambazo ulikuwa bado ndo na nini unaweza kufidia. Shoga yangu huyo.
Vipi? Za saa hizi?
Kweli.
Salama.
Shoga ndo ulipe kwanza. Sawa, tumeelewana. Lipa kwanza hiyo hela baada hapo ndo nikupe ambacho unakitaka wewe. Lakini sio unakuja tu hapa kiholela holela wiki nzima hujalipa hata hela mchezo kabisa. Tutaongea bana.
Mwenzangu leo nimekuamkia asubuhi.
Na ni asubuhi kwa hiyo inahisi kuna jambo maana sio kwa asubuhi. Asubuhi asubuhi kwa watu.
Na sio jambo dogo, tena kubwa tu. Mimi mwanangu Kramu ananishinda.
Huyo mtoto ni ameshindikana tena ni ameshindikana ile ya herufi kubwa. Maana mtoto kwanza ana nidhamu. Mtaani kote huku ni klam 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 klam. Yaani ndo yani kama vile superstar wa mtaa tuseme.
Mtoto kakosa adabu. Mtoto anamdharau baba yake. Kisa hajamzaa, hata kama ni baba wa kambo, inatakiwa mheshimu. Yule ni mume wangu mimi, na kama ni mume wangu pia ni baba yake. Sasa kwa nini amfanyie visa vyote vile? Eti hata kama angelikuwa ni mwanao kweli. Hivi just imagine unaongea na mume wako, alafu mtoto ndio hivyo sasa baba yake wakufikia. Alafu anafika anamtekenya. Na hajaishia kumtekenya. Baba mtu kaingia chooni kafika kaanza kumchungulia chooni.
Huyo mtoto huyo. Kuna siku sijui ameingia chooni amchungulia babake, si ndio? Tena sijui kumtekenya. Ipo siku atakuja atamwekea simu baba yake wa kambo huyo.
Usiseme hivyo ndugu yangu.
Mimi ndo ninakwambia. Shoga, baba yake si yupo?
Yupo.
Sasa umekaa unasubiri nini? Mpeleke baba yake huko.
Kwa babake sitaki kumpeleka kwa sababu babake namjua vizuri. Yaani namjua vizuri, ana tabia zake za ajabu ajabu, tabia za ajabu. Kiasi kwamba siwezi hata kukaa naye hata ile nusu saa tu siwezi kukaa na babake yule mtoto hata nusu saa.
Shoga, huyo mtoto mpeleke kwa baba yake. La sivyo ndio yako anavunjika.
Klamu.
Mama.
Aya, njoo.
Nilikuwa napiga piga chuma ili mradi niweze kupigana na baba. Unajua tena baba akufikia akizingua kidogo vitasa. Vitasa.
Nikwambia kitu kimoja. Naomba tu nikukumbushe kitu kimoja. Yule ni baba yako hata kama hajakuzaa. Unanielewa vizuri?
Bangu gani yule mimi? Baba kofia chekundu au? Mama.
Kama naomba uwe na adabu.
Mama bwana, unachotaka mimi nikuvunjie heshima na mimi kitu ambacho sikitaki. Mimi nimekwambia hivi kila siku nataka nipeleke kwa babangu, nikamuone babangu. Wewe tangu sisi nina miaka 5 si mtoto mdogo, natolewa kwa babangu mpaka sasa hivi sijui sura hata ya babangu. Kunipeleka hamtaki kama sina baba naishi na ile baba la kambo, nataka nipeleke kwa babangu.
Naomba ukajiandae kesho kwa baba yako.
Kesho.
Nitakutia mkofi. Sijui unielewa? Nishakwambia jiandae kesho kwa baba yako basi.
Lakini nimefurahi.
Eti kunikata miguu ulizani nitashindwa kutembea, miko bibi mjukuu bado sijakuwa unanionea. Sasa ipe nafuu, angali mwanzo nilikuzoea. Sawa mipunda tu, ila mizigo mizito taniua. Sino wewe tulokula kiapo mbele ya maandiko, kitatutenga kifo, mikoko we mwewe, urafiki mateso, hii dunia mapito, limebaki jina kama ni dua tayari shasomewa.
Hodi. Huyu naye sijui atakuwa ameshahama. Mbona hodi?
Tuingie tu sasa mpaka tupige hodi kwa baba yangu tena. Baba yangu.
Nahofia ile wakiwa wameshahama tukakuta watu wengine.
Hamna shida, tunaulizia tu.
Akiranga wewe.
Nataka muone baba yangu.
Vipi mbona uko hapa?
Baba akanipa adhabu.
Huyu mzee naye, hebu nyanyuka, nyanyuka.
Eh?
Amka tu, amka.
Nyanyuka, umemwambia nyanyuka, nyanyuka.
Asante.
Kwanza baba yako mwenyewe yupo wapi?
Yupo ndani.
Ah, sawa. Umemwona huyu? Huyu ni kaka yako. Kabla mama yako hajaja nilikuwepo mimi ndo nikomba talaka yangu nikaondoka. Kwa hiyo baada ya mama yako sasa ndo kazaliwa wewe.
Mimi ni blaza yako, blaza yako mnyama yani bisho ile kichwani miblichi, akili sina, ukufulu mkatake mtako unaonekana kudada yake.
Hebu tulia basi kwa mdogo wako. Za siku nyingi Black Cam.
Wewe kwa nini umeacha kufanya adhabu?
Huyu hapa mama Mama kaniambia mimi hapa ninyanyuke, ni kwa nimepiga magoti.
Kwa nini umeacha kufanya adhabu?
Mimi ndio nimemwambia nyanyuka, sasa naona mtoto na
Kama mama anapigwa hivi, mimi itakuwaje?
Protocol za humu ndani, ninaposema A ni A, B ni B. Mtoto mpuzi mpuzi mjinga mjinga, sitaki kabisa kumuona humu ndani. Nitamnyosha. Nimesemaje?
Utaki ujinga.
Aha. Wewe kama unajua huna nidhamu, huna adabu, sio kwangu. Unajua samahani kidogo. Mimi napendaga ninaposema kitu kifuatishwe. Kisipofuatishwa huwaga nakasirika sana. Kaletee maji ya kunywa.
Maji ya kunywa?
Kaletee maji ya
Allah. Allah. Allah.
Karibu sana. Karibu sana.
Mimi hapa msela mavi.
Unazungumza masuala ya mavi nyumbani kwangu?